Uchambuzi wa magazeti asubuhi ya leo. Bonyeza neno subscribe na bonyeza alama ya kengele ili uwe wa kwanza kuweza kupatia dondoo za magazeti katika kurasa za mbele.
Uhali gani ndugu msikilizaji, ni matumaini yangu ukiwa mzima wa afya. Leo nikiwa ni Desemba 28, 2023, tutaangazia habari kubwa zilizopewa kipaumbele kwenye magazeti nchini Tanzania kwa kuangazia kurasa za mbele na kurasa za nyuma za michezo na burudani. Na leo tutaanza kuliangazia gazeti lako la Tanzania Leo kwa asubuhi ya leo kwenye habari kubwa zilizopewa kipaumbele. Inaanza na habari ukurasa wa pili inayosema LATRA kufungua njia mpya za daladala Dar es Salaam. LATRA kufungua njia mpya za daladala Dar es Salaam. Lakini NIDA yaanza kugawa vitambulisho Ruvuma. NIDA yaanza kugawa vitambulisho Ruvuma. Uongozi wa Samia wa mkosha askofu. Hiyo ni habari kubwa inayosema uongozi wa Samia wa mkosha askofu. Ni kiongozi msikivu, mvumilivu, uzalendo wake msingi wa amani. Hiyo ni habari kubwa inayosema uongozi wa Samia wa mkosha askofu. Hiyo ni habari ndani ya gazeti lako la Tanzania Leo. Pata nakala yako kwa habari kwa kina. Lakini kwenye habari kumuhusu Gekul, DPP afuta kesi ya Gekul. Hiyo ni habari inayosema DPP afuta kesi ya Gekul. Hiyo ni habari ukurasa wa pili. Silaha kufanya mageuzi ya ardhi. Huyo ni Silaha kufanya mageuzi ya ardhi, aeleza mafanikio na mikakati yake alionayo. Aeleza mafanikio na mikakati yake alionayo. Hiyo ni habari kwenye gazeti lako la Tanzania Leo. Pata nakala yako kwa habari kwa kina. Lakini bado kuna habari inayosema DCEA ya kamata heroin kilo 3182. DCEA ya kamata heroin kilo 3182. Habari hii inaingia kwa kina ukurasa wa pili wa gazeti lako la Tanzania Leo. Pata nakala yako kwa habari kwa kina. Lakini kwenye kurasa za michezo gazeti ya Tanzania Leo linaandika Mlandege Azam kukata utepe Mapinduzi Cup leo. Mlandege Azam kukata utepe Mapinduzi Cup leo. Ni mtego Gamondi aweka Mapinduzi Cup. Ni mtego Gamondi aweka Mapinduzi Cup. Wapo watakaolia wengine kicheko. Hiyo ni habari kubwa kwenye gazeti lako la Tanzania Leo. Lakini ushindi wa Kiduku wa Muibua Mwakinyo. Ushindi wa Kiduku wa Muibua Mwakinyo. Aziz Ki na Faisal waibua vita mpya. Aziz Ki na Feitoto waibua vita mpya. Bosi mpya wa Man United kupunguza watu 300. Bosi mpya Man United kupunguza watu 300. Hiyo ni habari kubwa kwenye gazeti lako la Tanzania Leo. Pata nakala yako kwa habari kwa kina. Na tukiangazia kwenye gazeti lako la Dira kwa asubuhi ya leo, gazeti la Dira ya Mtanzania na yenyewe inaanza kwenye habari kubwa inayosema kesi ya mbunge Gekul yafutwa mjini Babati. Kesi ya mbunge Gekul yafutwa mjini Babati. Rais Mwinyi aufungua rasmi uwanja wa Aman Zanzibar. Rais Mwinyi afungua rasmi uwanja wa Amani Zanzibar. Lakini TANROADS Pwani yaendelea kufanya tathmini ya fidia. TANROADS Pwani yaendelea kufanya tathmini ya fidia. Lakini NIDA kuanza kugawa vitambulisho vya uraia mkoani Ruvuma. Lakini kuna habari kubwa inayosema haijapata kutokea. Hiyo ni habari kubwa inayosema haijapata kutokea. Madawa ya kulevya yenye uzito wa tani 3 yakamatwa. Kweli haijapata kutokea. Madawa ya kulevya yenye uzito wa tani 3 yakamatwa. Ni katika mikoa ya Iringa na Dar es Salaam. Ni katika mikoa ya Iringa na Dar es Salaam. Watu 7 wanaswa, raia wageni wawili. Watu 7 wanaswa, raia wageni wawili. Hiyo ni habari kubwa ndani ya gazeti lako la Dira, lakini ikisema haijapata kutokea. Lakini kuna habari inayosema kitita kipya NHIF kuzichimbia kaburi hospitali binafsi. Kitita kipya NHIF kuzichimbia kaburi hospitali binafsi, wapeleka kilio chao kwa Rais Dr. Samia. Wapeleka kilio chao kwa Rais Dr. Samia. Hiyo ni habari kubwa kwenye gazeti lako la Dira. Pata nakala yako kwa habari kwa kina. Lakini tukiangazia ukurasa wa mwisho, ukurasa wa michezo na burudani ndani ya gazeti lako la Dira, kuna habari inayosema Yanga Princess wapiga kichapo cha 6-1 Amani Queens. Yanga Princess wapiga kichapo 6-1 timu ya Amani Queens. Hiyo ni habari kubwa kwenye gazeti lako la Dira. Lakini kumenoga Mapinduzi Cup Zanzibar. Ni baada ya Rais Mwinyi kuzindua uwanja, sasa kumenoga Mapinduzi Cup Zanzibar. Mipango ya usajili Simba yazidi kupamba moto. Mipango ya usajili Simba yazidi kupamba moto. Hiyo nayo ni habari inapatikana kwenye gazeti la Dira. Pata nakala yako kwa habari kwa kina. Na kuachana gazeti la Dira, tuangazie gazeti lako la Wamachinga sauti ya wanyonge kwenye habari kubwa inayopewa kipaumbele. Inaanza na habari ukurasa wa pili inayosema Watanzania watakiwa kuwa na mipango bora ya ardhi kwa manufaa ya baadaye. Watanzania watakiwa kuwa na mipango bora ya ardhi kwa manufaa ya baadaye. Jinsi DCEA ilivyonasa tani 3 dawa za kulevya. Jinsi DCEA ilivyonasa tani 3 dawa za kulevya. Wasafirishaji watumia mbinu mpya kwa kuzifungasha kama kahawa na chai. Lakini 7 kamatwa kwa kuhusika na dawa hizo wakiwemo wawili wenye asili ya Asia. Hiyo ni habari kubwa ukurasa wa 3 wa gazeti lako la Wamachinga. Lakini huko Simiyu yakanusha uwepo wa watu wenye kipindupindu. Simiyu yakanusha uwepo wa watu wenye kipindupindu. Mahakama yafuta kesi ya ukatili dhidi ya Gekul. Hiyo ni kisikia ni bahati kubwa. Mahakama yafuta kesi ya ukatili dhidi ya Gekul. Hiyo ni habari ukurasa wa pili wa gazeti lako la Wamachinga. Lakini kwenye michezo na burudani, gazeti lako la Wamachinga lina habari inayosema tetesi Simba yahusishwa kumsajili striker Jonathan Lawuku. Simba wahusisha kumsajili striker Jonathan Alawuku. Hiyo ni habari kwenye gazeti lako la Wamachinga. Pata nakala yako kwa habari kwa kina. Kibu Dennis kumtumikia kutimkia Morocco. Kibu Dennis kutimkia Morocco. Hiyo ni habari kubwa kwenye gazeti lako la Wamachinga. Huyu ni mchezaji Kibu Dennis, habari inayosema kutimkia Morocco. Lakini tukiachana gazeti lako la Wamachinga, tuangazie gazeti lako la Majira. Kwenye gazeti la Majira kuna habari kubwa zilizopewa kipaumbele. Inaanza na habari inayosema fikra za Rais Samia zaanza kubadili vijana kupitia ufugaji. Fikra za Rais Samia zaanza kubadili vijana kupitia ufugaji. Waziri awataka wajasiriamali wilaya ya Kati kuitumia vyema eneo la karakana. Waziri awataka wajasiriamali wilaya ya Kati kuitumia vyema eneo la karakana. Hiyo ni habari kubwa kwenye gazeti lako la Majira. Lakini Samia afanikisha kunaswa mapapa 7. Samia afanikisha kunaswa mapapa 7. Ni wauzaji wakubwa wa dawa za kulevya. Walikuwa na kilogramu 3182 mlongoni mwao walikuwa wanafuatiliwa nchini duniani. Hiyo ni habari kubwa ukurasa wa 4 yasema miongoni mwao walikuwa wanafuatiliwa nchini na duniani. Lakini kuna habari inayosema Morogoro na Tanga wapewa kipaumbele kulima karafuu. NHIF kukutana na wenye hospitali. NHIF kukutana na wenye hospitali. Hiyo ni habari kubwa kwenye gazeti lako la Majira. Lakini kwenye michezo na burudani, gazeti la Majira kurasa za nyuma inasema NMB ya mwaga milioni 200 kombe la mapinduzi Zanzibar. NMB ya mwaga milioni 200 kombe la mapinduzi Zanzibar. Azam FC na Mlandege dimbani leo. Lakini Benchikha kuimarisha Simba Mapinduzi Cup. Yanga kuelekea Zanzibar leo. Hiyo ni habari kubwa kwenye gazeti lako la Majira. Pata nakala yako kwa habari kwa kina. Na gazeti la Majira ndio linatufungia usomaji wa magazeti kwa asubuhi ya leo. Pata nakala yako kwa habari kwa kina. Asanteni kwa usikilizaji mwema na kwaherini, asubuhi njema.